Mungu anaweza akakuletea huzuni kwa ajili ya watu wengine ambao wanakufa, ambao wanapita kwenye mambo magumu, na inawezekana Mungu amesema nao na hawaelewi na hawajasikia na hawajafanya kitu ambacho Bwana anataka wafanye. Kwa hivi Mungu anataka usimame wewe kwa ajili yao. Mimi ni kuhani kwa nafasi ya uchungaji, na Bwana amesema angalia kondoo hawa. Lakini Biblia inasema sisi sote tunaweza tukasimama mbele za Mungu kama makuhani. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaweza akakuletea huzuni kwa ajili ya Miriam, anaweza kukuletea huzuni kwa ajili ya Timoni. Sasa ukiona unaenda mbele za Bwana, unaomba toba, hujafanya kitu chochote ambacho kimemchukiza Bwana, Mungu sasa atasema na wewe, omba kwa ajili ya Timoni, omba kwa ajili ya Miriam. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unapewa mzigo kwa ajili ya watu wengine. Hebu mmeimba wimbo gani? Mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Haleluya. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Isaya anasema ni mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Sasa hii ilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu. Kwa ajili ya nini? Ya ulimwengu. Haleluya. Lakini angalia hii huzuni ambayo ni kwa ajili ya wokovu, ni kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, namna ambavyo baadaye wakati wa mwisho ilitaka kugeuka. Ilitaka kugeuka. Ile huzuni ndani ya Yesu wakati anataka kumaliza afanye kile Mungu amemwambia kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, ikakatika ghafla. Ikakatika ghafla. Kwa hivi Mungu huweza kuleta huzuni nyingine ya tofauti ikiwa hautendi mapenzi yake. Hilo ni jambo jingine sasa. Kwa hivyo unafikiria, unatenda, Mungu anakuletea huzuni kwa ajili ya watu wengine, lakini jambo la nne ni kwamba ikiwa uko mahali hapa halafu unataka kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anakuletea huzuni. Kwa hivyo huzuni walioimba Eden nyimbo asubuhi ya leo ni tofauti na huzuni ambayo Mungu sasa alimwekea Yesu katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka wa 46. Kwa hivi unaweza ukawa umewekewa mzigo kwa watu wengine, ikafika wakati ukarudi nyuma. Na ukirudi nyuma, shetani anapata mlango ili usiatende mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mathayo 26:36. Nitaruka mistari pale. Lakini ni hivi, wakati Yesu anakaribia kwenda msalabani, akamwambia Baba, ikiwezekana. Ikifanyaje? Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anamwambia Mungu, roho yangu iradhi, huu mwili huu hautaki. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anamwambia Mungu, niko tayari kufa lakini nisiende msalabani. Alikuwa anamwambia niko tayari kufa lakini sio kifo cha kupigiliwa misumari juu ya mti. Lakini imeandikwa lazima yeye achukue laana, aangikwe msalabani. Hakutakiwa kufa kwa malaria ama kufa kwa kupigwa mapanga, maana hata angepigwa tu mapanga hivyo barabarani damu singetoka eti. Lakini ni kifo juu ya mti, juu ya msalaba, kifo kinachochukua laana.